Jijini Mombasa kimefanikiwa kuchangisha shilingi milioni 10 kwa muda wa chini ya wiki 3 ili kusaidia huduma za matibabu kwa waathiriwa, hasa wanawake na watoto wa Gaza, eneo ambalo limeathiriwa vibaya na vita kati ya Palestina na Israeli. Wanawake hao walitaja kuguswa sana na mateso ya watu wa Gaza nchini Palestina na kuchukua hatua. Kwa sasa wameomba Wakenya na wahisani kutoka mataifa mbalimbali kuonesha utu na huruma kwa waathiriwa, wakisema ubinadamu unavuka mipaka ya dini, rangi na jiografia. Kwa upande mwingine, mwenyekiti wa Voice for Palestine Ahmed Sharif alisema Gaza inaendelea kukumbwa na uharibifu mkubwa unaosababishwa na mapigano.
Na tulipoletewa habari hizi tulisimama kidete kama wamama, uchungu ule wa mama kwa mwanae. Si lazima uwe umemzaa yule mtoto, lakini ule uchungu kama mama tunahisi, tukasimama sote wamama wa Mombasa kidete katika kuhakikisha kuwa tutafikia hiki kiwango cha milioni 10 zipelekwe Gaza kwa kusaidia watoto na kusaidia kina mama wanaohangaika bila matibabu.
Wao wanaumia leo, wanateseka leo, na ni mandugu zetu sisi wanadamu. Ikiwa mwanadamu ako na shida, ni jukumu ya kila mwanadamu kumsaidia yule ambayo ako na shida. Nia yetu ilikuwa tuchangie katika matibabu.
Tusiangalie kwa upande mmoja peke yake, upande wa dini peke yake. Hapa kuna masala ya ubinadamu, kuna masala ya humanity, na suala la humanity ni suala ambalo kwamba liko ndani ya katiba ya United Nations.
Binadamu kama nyinyi, ni wanadamu kama nyinyi, hawapati kula, hawapati hospitality, hawana nyumba ya kuegemea, kujilaza. Watoto wateseka, watoto wachanga wateseka, mzazi kama wewe anateseka. International community nawaambia, tafadhalini mkuwe na utu wa ubinadamu, utu, tupate kusaidia wenzetu ambayo wanateseka, wanadhoofika.